Hotepu mwana wa Afrika, Ubuntu Bantu wa Afrika ni watu na sio wa manyani. Ni sisi wakombozi wa fikra barani Afrika. Endelea kutufuatilia kwenye kipindi chetu maalum kabisa cha Fikra Jikomboe Kifikra. Naitwa GRANDMASTER SURE, Grand Matuta. Leo naye msaidizi senior huyu atakayefuata kuliongoza hekalu lililobomolewa, hekalu lililoasiwa, hekalu lililoondolewa kwenye mfumo wake. Anaitwa Chionda mwana wa Chionda Senior. Karibu, endelea kutufuatilia. Ubuntu Bantu wa Afrika ni watu. Hotepu.
Hotepu GRANDMASTER Matuta.
Ndio Chionda.
Amen ra.
Amen. Vyote viwe juu yetu, vyote viwe chini yetu.
Vyote juu yetu.
Chionda.
Ndiyo master.
Na bwana, kwenye coded language leo,
Yeah.
cha kwanza nikiwaambia watu weusi wenzetu kwamba nimepewa maono. Maono ya anguko kubwa.
Ndio.
Labda nikusimulie tu.
Ndio.
Nikiwa katika kisiwa kidogo.
Ndio.
Kisiwa hichi kimejaa watu weupe. Watu weusi tulikuwa saba.
Weupe tupu hapo.
Watu weupe wakiwa maelfu na maelfu. Starehe na kujivinjari.
Ndio.
Kisiwa hichi baada ya masaa kadhaa kinagawanyika.
Kinagawanyika.
Kinagawanyika vipande vipande.
Why?
Kila kipande kinakuwa na watu wake. Maana mnakuwa kama mko kwenye meli. Meli haijazama, imepasuka.
Ndio. Kila mmoja na wake.
Imejimwaga, halafu imetoa vipande vyake.
Viwili huku na huku.
Vilikuwa vingi sana. Sasa mimi nilikuwa na watu watatu na mwenzangu akawa na watu wanne. Mwenzangu alikuwa ni watatu. Kile kipande chetu ni kipande cha ardhi.
Ndio.
Ambacho kinaelea.
Kiko kwenye maji.
Kiko kwenye maji.
Kama kisiwa.
Kama kisiwa kidogo ambacho ni sawa sawa na chumba hichi. Na mwenzangu naye pia. Na vingine vikawa vinazama. Lakini sisi watu weusi tukawa hatuzami. Vile visiwa vikawa vinatembea kwa kuelea. That's true story. Ni maono.
Ndio.
Tumetembea, tumefika umbali fulani, tumepotezana na wenzangu. Kufika mahala fulani, tukawaona wenzetu mbele na kuna mji. Ni maana yake ni ukingo wa kile kisiwa. Sasa tumefika kwenye mji.
Mwishoni.
Mwisho. Tafakari sana. Siku tatu. Nikawa narudisha zile kumbukumbu.
Maono lazima
Baada ya kufika pale tukapokelewa na watu weusi tu.
Kule kile kisiwa.
Lakini mwanzo suku wa kile kisiwa kulikuwa na watu weupe.
Yaani tuseme wazungu wamejaa, nyinyi mko saba tu.
Wazungu. Tulipofika tukapokelewa na watu weusi kwa shangwe kwamba mmeshinda mapambano.
Hiyo ni tafsiri njema kabisa kwa
Mmeshinda mapambano. Sua kile kisiwa, mmerudi kwenye nafasi yenu. Tunapokelewa Bwana Chionda, yule mama niliyokuwa naye anakuja analakiwa na ile crown
ya Mama Afrika, anavishwa, Ishakuwa queen.
anavishwa. Mimi ninapelekwa mahala, ninaambiwa nina majukumu na watu wengine.
Bado vita inaendelea,
lakini atakayebaki ni yule mama aliyevalishwa
crown. Hayo kwa sisi wa Afrika, wazee wa mila na tamaduni, Grand Matuta, hayo ni maono bora kabisa kwamba tunanyanyuka sasa kutoka chini, na ina maana yake ile ndoto kwa mila na tamaduni zetu sisi wa Afrika wote tunajua kusoma ndoto. Kile kisiwa nyinyi mkiwa saba, nchi yenu, lakini mmetawaliwa na mtu mweupe. Lakini mlipoingia nyinyi pale, mmeonyesha mmekuja kuleta mabadiliko. Ile ardhi ikapasuka, Waafrika wakachukua kipande chao, na mlipoenda mbele ya safari mkafika ukingoni, mkapokelewa.
Na himaya kubwa. Yule mwanamama akavishwa crown ya umalkia, wewe ukaambiwa majukumu yako bado yanaendelea, wewe ndio utakuwa king of king, mfalme wa wafalme. Wale maadui zetu wameshindwa.
Wameshinda.
Yaani Matuta, hii ndoto halisi kabisa ya ufunuo. Ingekuwa zamani unaishi bwana Grand Matuta, watu wangepita nabii au tungekuwa wagaigai, tungekuwa wagaigai kama wao, wewe tungekupa cheo cha unabii.
Nabii. Majina yao ya uongo. Sasa yule mama Afrika, yule mama aliyevalishwa ile crown ni mama Afrika, ndio Afrika yenyewe, kwamba tumeirudisha nguvu ya mama.
Ndio Afrika, ndio
Lakini nilipoambiwa niende kwenye mapambano, maana yake mimi nabakia kuwa mwana wa Afrika ninayehitajika kupambana mpaka mwisho.
na ustawi wa Mwafrika
Kwa hiyo mama amerudi kwenye ile taji lake.
taji lake. Hongera sana Grand Matuta.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kwa sababu ni wakuu wa mahekalu, tutaendelea na harakati hizi.
Ndio kuwafundisha watu,
Asante sana. Hayo ndio ambayo yanaweza kujitokeza. Zipo aina ya ndoto ambazo ni maoni, labda tugusie hapo kabla ya kwenda kwa wale watu.
ndio
Zipo aina ya ndoto ambazo ni maoni, tunaweza kukutafsiria. Wako watu ambao wamepewa nafasi ya kupata maoni, lakini kwa sababu ya namna wanavyo receive, wanavyopokea, na namna ya energy zao, udogo wa energy na ukubwa wa energy, ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu wanaweza kupata maoni au maono na wakashindwa kuyafanyia kazi, lakini kuna baadhi ya watu wanaweza wakapata maono na wakayafanyia kazi.
ni kweli kabisa, chaguo walivyokuwa nayo ni kazi
Yako maono Chionda ambayo unaweza kuletewa ukiamka, kama utayafuata unaweza kupeleka unakotaka, kama hutayafuata inaweza kukuletea athari. Kwa hiyo sisi hii miili yetu hii, hizi bodies zinajaribu kuficha, kwa sababu huyu sio rafiki yetu.
bodi, ndio aliyoko ndani, ndio
Rafiki yetu ni yule aliyoko ndani mwetu. Kwa hiyo tunapishana kwenye hizi bodies na ile nafsi iliyoko ndani. Kwa unakuta kila tunachojaribu kukifanya, unaweza ukaamua kufanya hili, lakini mwili wa nje ambao ni udanganyifu kwa hiyo inaweza ikakataa, kumbe mahala unapohitaji kupata mafanikio.
bodi unakataa
Sasa kwenye njia hizi, kwenye maono, sisi pia kwenye mambo ya kiroho tunayaangalia kama ni njia ya. Kuna baadhi ya watu wengi sana wanafanya baadhi ya vitu ama wanafanya yako
kinyume cha njia zao.
kinyume cha njia zao. Wewe hukupaswa kuwa mkulima, kwenda kulima utaendelea kuwa maskini.
Yes,
Wewe hukupaswa kufanya hiyo biashara, unakwenda kufanya hiyo biashara, utaendelea kuwa maskini kwa sababu unapishanisha yes, majaliwa yako na mambo mengine.
destiny, majaliwa yako na njia nyingine na mambo mengine
Kwa hiyo kile kinachohitaji wewe ukifanye, ukifanye.
ukifanya
Kile unachohitaji ambacho hakihitajiki kufanyika, wewe unakifanyika au kinafanyika kwako.
wewe ndio unakifanya,
Kwa hiyo hii inakwenda kuleta mapishano makubwa sana.
ndio
Ndio maana hapa kwenye wanajimu wa mambo ya kinyota, ambapo na sisi wenyewe tunasoma nyota kwa alama kubwa sana. Nasema ni lazima uangalie mkono wako wa kulia na uangalie mkono wa kushoto. Kwa hiyo tunapoangalia kwenye wanajimu ambao sisi ni wanajimu wakubwa wa mambo mengi, kuanzia utawala wa mwili, utawala wa kiroho, utawala wa kinyota, wa maji, tunaona mshaniko huu umewatengeneza watu kuwa matajiri, watengeneza watu mafukara.
ndio fukara.
Hakuna kiumbe anaitwa Mungu aliyeumba utajiri na umaskini. Hakukuwahi kuwa na kiumbe hicho. Sasa tunaangalia Mungu kakupa wewe, mimi kaninyima, lakini mimi mbona naomba Mungu hanipi? Tunapishana kwa sababu ndani yako una ile nafasi ya uungu.
Sasa kama nafasi ya uungu huwezi kuisikiliza, ndio maana tumepewa masikio ya nje na ndani, tumepewa macho ya nje na ndani, tumepewa roho ya nje na ndani, nafsi ya nje na ndani. Kuna ambayo inakuambia hebu leo usiamke muda huu, kwa sababu ukitoka nje pengine utakutana na ajali, utagongwa na pikipiki. Utaisikia roho yako ikiwa nzito, kwa sababu huna sikio la kusikiliza yaliyoko ndani mwako. Baadaye utaanza kusema shetani alinituma, lakini hakuna shetani anayetuma. Na hata ukiingia kwenye mahakama au ukishikwa na mamlaka, waulize shetani, wanakuambia ni wewe.
Hawamuulizi shetani
Hawaamini kwenye shetani na Sasa tukirudi hapo hapo, nafsi na mwili, nje na ndani, kwa sababu kilichokuwa nje ndicho kilichokuwa.
ndio.
Sasa nje huwa kunakuwa na udanganyifu, lakini ndani huwa kunakuwa na ukweli. Sasa ukweli wa ndani tunapaswa kuusikiliza kwa sauti, kwa utulivu mkubwa, kwamba hii sauti inayotoka niambia fanya jambo fulani, tutaona mafanikio.
Zaidi,
Sauti ya kweli maana yake ile ndio sauti ya uungu wako. Nikifanya jambo hili litaniletea matokeo kweli, maana yake ni sauti ya uungu wako. Sasa mara nyingi hapa huwa tunapotea, mara nyingi hapa huwa tunashindwa kufika. Ni vitu gani watu waweze kuvifanya ili kurudi kwenye nafasi yao ya uungu ambao utawaletea yaliyo mema? Sisi ni peace energy people.
ndio.
Sisi sio watu wa chini, sisi ni watu wa juu, sio juu mawinguni. Ni watu wa ufahamu wa juu, ni watu wa kufungua jicho la roho, jicho la mwili, taa ya uzima ambayo sisi tunaita third eye.
Ndio.
Sasa ukishindwa kucontrol ama ukishindwa kutambua kilichoko ndani mwako, kilichoko nje kitakusumbua, kitakudhuru.
Kitakuzuru.
Kwa ni lazima kwenye hii mada ambayo tunaizungumzia leo ya watu kutambua nguvu iliyoko ndani inafanya kazi, na nguvu iliyoko ndani ndio uungu wenyewe, lakini ukiipishanisha inaweza kuleta matokeo hasi ama chanya. Kila tunachoweza kukitengeneza kinatokana ndani mwetu. Kwa hata kesho ukiamua kutaka kuwa tajiri, kuwa na mafanikio, wala hayapo kwa ajili ya kwenda kwa Master Sure wala Chionda. Wewe ndani mwako tu upewe program maalum na kuambiwa hichi acha, kile fanya. Hii sauti unaoisikia ndio itakuwa sauti sahihi. Utulivu huu ni utulivu sahihi. Energy hii ni energy sahihi. Fanya hichi, kile kiache. Kuna mafanikio makubwa na wengi waliofanikiwa kwa sauti za ndani.
Kusikiliza sauti za ndani.
Karibu.
GRANDMASTER Sure, GRANDMASTER Matuta, wewe ujawa GRANDMASTER bure. Hiki cheo kimeenda sehemu yake, hii ni nafasi yake.
Amen.
Maana haya uliyoongea hapa GRANDMASTER Matuta, haya ni hadhi ya kikuhani.
Naam. Sawa.
Maana wewe ni kuhani wa makuhani, tunasema high priest,
Mtakatifu wa watakatifu.
mtakatifu wa watakatifu. Lakini wengine watasema umeona wale wanaiga vyeo vyetu. Hivi vyeo hivi tulianzisha sisi, wao wakakopi na kupesti.
Naam. Hawajui.
Hello wana wa Afrika, hii ni sauti ya GRANDMASTER Matuta, mkuu wa hekalu la Epet Yesuti. Leo amekwenda na kodi za kiroho, na hizi kodi za kiroho mtaendelea kuzipata kwenye episode hii ya ukombozi wa fikra na mtu mweusi katika YouTube yetu. Msisahau kwenda kusubscribe, msisahau kupitia nani social media zote tulizokuwa nazo kama vile YouTube, nani TikTok, Instagram. Tunasema Ubuntu Ubantu, Mwafrika ni mtu sio nyani. Tuendelee kuungana mkono kwenye mapambano haya dhidi ya mafisadi waliokuja kutuvamia watu weusi. Kwa hisani kuu ya Bwana White aliyokaa nyuma ya kamera, huyu Mjerumani wa Afrika na GRANDMASTER Sure. Tunaendelea na mapambano. Karibu Otepu, karibuni sana.